Kwa majina mimi naitwa Richard Majimbo, mkaazi wa Kiembeni, na hawa mnaowaona hapa ni wananchi wanaoishi katika Kiembeni Estate, Blue Estate. Kuna watu wameanza kunyakua ardhi yetu. Hapa mbele yangu niko na statement ambayo nataka kuisoma. The Kiembeni Residents Association wishes to bring to the urgent attention of the public, media and relevant authorities the alarming and ongoing crisis affecting our community within Kiembeni Blue Estate, located in Bamburi Ward, Kisauni constituency. Over the recent past, the estate has experienced a widespread and systematic spate of illegal land grabbing, accompanied by the wanton destruction of critical infrastructure, including but not limited to sewerage system, resulting in environmental and health hazards, perimeter wall sections, exposing residents to insecurity, and road reserves and other essential estate infrastructure. Additionally, there has been illegal subdivision of vacant plots earmarked for public utilities, followed by the erection of unauthorized beacons by non-grabbers. These actions have not occurred in isolation, but appear to be coordinated and accelerated by well-organized land grabbing cartels, with alleged complicity involving the developer, elements within the security apparatus, and sections of the political class. We strongly call out the estate developer, ambaye ni Mistry Mulji, under the trade name of Ford Properties, for abandoning their contractual and moral obligation to complete the estate as planned. This neglect has severely compromised both the security of residents and the value of our investments. We therefore demand the following actions from the developer. Immediate erection of a secure perimeter wall around the entire estate. Establishment of a centralized and controlled access point. Surrender and protection of all public utility plots for their intended purposes, including a playground, a resource center, and a shopping center. Immediate repair or rehabilitation and proper management of the sewerage system. This one we've been following up with. Full disclosure on the number and size of plots allocated to the area MP for the proposed school construction. We further note that the approved physical development plan, the PDP, clearly designates three public utility plots for a police station, a petrol station, and a church. These allocations must be respected. We wish to call out the Member of Parliament for Kisauni constituency, Honorable Rashid Juma Bedzimba, regarding the proposed relocation and construction of Kiembeni Estate Primary School within the estate's public utility plots. This process has been undertaken without adequate inclusive public participation as required by law. A valid environmental impact assessment from the relevant authorities, necessary approvals from the county government. We emphasize that no development should proceed in violation of the rule of law or at the expense of residents' rights and estates planning framework. We express deep concern over the apparent failure and possible complicity of the security apparatus around here, the county government and the provincial administration. Illegal land grabbing has become a recurring problem within Bamburi Ward, with perpetrators often well known. However, there has been persistent laxity in enforcement, and offenders are rarely brought to justice despite being apprehended. This raises serious questions about the integrity of the County Department of Lands, the effectiveness of law enforcement agencies, the commitment of authorities to uphold the rule of law. And in light of above, the Kiembeni Residents Association hereby issues 48-hour ultimatum to all responsible parties to remove all illegal beacons and structures erected on encroached land, Cease all illegal subdivision activities currently ongoing. Ensure full compliance with existing court orders. Initiate the arrest and prosecution of all culpable individuals involved in land grabbing and destruction of infrastructure. The residents of Kiembeni Estate will not stand by as our community is systematically dismantled. We remain committed to defending our rights, safeguarding public utility land, and ensuring accountability from all responsible stakeholders. Failure to address these demands within the stipulated timeframe will compel the association to pursue further legal action and organize civic response.
Naitwa Betty Makena Mohamed, ndio majina yangu. Mimi hapa ni mkaazi wa miaka zaidi ya miaka 40 hapa Kibamburi Kiembeni, na tulikuja hata hapa mapema kabla hata hii Blue Estate haijafika hapa. Lakini cha kushangaza ni kuwa sisi hatujapinga chochote, lakini mbunge akifanya jambo hapa lazima atuhusishe kama wenyeji na wenye nyumba. Hii kiwanja si ya mtu, hii ni kiwanja tulivyonunua hizi manyumba, tulioneshwa kwa title deed zetu kuwa hapa kutakuwa na police station, kutakuwa na petrol station na kutakuwa na kanisa na kunakuwa na msikiti. So sisi tunashindwa kunekuwaje mbunge anekuja bila kutuhusisha sisi, na sisi hatujakataa maendeleo yake, lakini tunamwambia haje chini hapa azungumze na sisi watu wa Kiembeni hapa Blue ndio tusikizane, because ikiwa mambo yale vijana wanaendelea kule, hiyo haituhusu. Lakini hapa hii sewage vijana wanaletwa kutoka sijui wapi, wanevunja geti ya sewage. Hii sewage ndio inakava Kiembeni nzima, na tunawaambia wale vijana waliotumwa kuanzia leo, vijana wetu wa pikipiki, hakuna mtu atashika sewage yetu na hakuna mtu ataingia hapa, kwa sababu hii sewage ndio inatukava sote, na ikishikwa tunekufa sote. Na tunasema tunahitaji security, kwa sababu ukiangalia phase 3 kule pia hawana ukuta. Tunauliza Mulji yuko wapi? Hajatupatia tuambie alipeana shamba vipi kwa mbunge, na tunamhitaji kukaa na yeye, na tutaenda mpaka kwa DCC mpaka county region kujua maneno haya, kwa sababu sisi tukinunua hii shamba, hii shamba ni yetu. Tunaenda polisi, polisi anakuambia title deed iko wapi? How do you want us to give you a title deed? Sisi tulinunua nyumba tukaambiwa hapa kutakuwa playground, na kuanzia leo tunasema tutatengeza basket court hapa, tutajenga basket court hapa.
Kwa majina naitwa Suleiman Mohamed Akida, mkaazi wa Bamburi Kiembeni, coordinator kutoka kwa ofisi ya mbunge. Na swala ambalo limetuleta hapa ni swala ambalo liko katika akili za kila mmoja wetu. Mheshimiwa alifatwa na wakaazi wa Bamburi wakilalamikia shule ya Kiembeni Primary. Kiembeni Primary watoto wamekaa mpaka kwenye blackboard na nafasi ikawa ni ndogo. Wakaazi wakaja wakiuliza nafasi nafasi. Mheshimiwa alichukua jukumu la kuita wakaazi na hasa akaita wazee wa mitaa, na wazee wa mitaa walipokuwa wamekuja, wao ndio walikubaliana wakatoa barua ya kwenda kumuomba Mulji kiwanja. Wazee waliokuwa pale ni wazee wa mitaa. Kina Edgar alikuwa, mzee Mwakisha alikuwa, mzee Kafufu alikuwa, mzee Kikumu, mzee Lukiri alikuwa. Hawa wazee mkutano tuliufanyia kwa kanisa hapa, na walipoandika proposal, mheshimiwa akachukua barua kutoka kwa wazee wetu na wakazi wetu wa Kiembeni akapeleka kwa Mulji Fort Properties. Fort Properties wakaona kuwa mbunge amewaambia kama kuna public utility itolewe isaidie wananchi, na yule Fort Property akakubali, akatoa kiwanja, akatupatia na barua, alitupatia viwanja viwili, akasema vile viwanja Kiembeni polisi kiwanja chake kitajengwa kule juu, na hichi akasema kipeanwe kwa Kiembeni Primary School. Kwa hivyo mbunge hakuja kunyakua, alisikiza wananchi wake. Asanteni.
Mimi naitwa Elias Nzai Changawa, mkazi wa hapa Bombo, na kwa kweli ni kusikitisha Tunapitia changamoto ambazo viongozi wetu hawajaweza kutuambia na kutuweka wazi. Hili swala la hii shamba ilikuwa ni vizuri mbunge akuja atuambie kuwa kama ni shule inakuwa hapa, atuambie watu wa Bamburi kuwa tunaletea shule. Lakini kuamka asubuhi na kuanza kuona mabati yamefunikwa, uwanja umefunikwa, hatuwezi kubali mpaka tuambiwe kinagobaga kuwa ni shule inajengwa na ni maendeleo, kwa sababu pia sisi tumechoka. Unafika tu ana X mpaka hiyo siwa system iko hapo inavunjwa. Ikivunjwa hizo sewage zitaenda wapi? Kwa wananchi wa Bombo. So tunasema ni vizuri serikali na zile court orders ziko hapo zikaweze kuheshimiwa na serikali iweze kufanya kazi yao vile inafaa. Na maendeleo, hatukatai maendeleo, lakini ni lazima tuambiwe ni maendeleo gani tunaletewa kama wakazi wa Bamburi Ward. Kwa hiyo bwana mbunge, kama ni maendeleo tuletea, kuja hapa Bamburi utuambie sisi watu wa Bamburi kuwa ni hii tunawaletea watu wa Bamburi, na sisi tutaongea, tutakubaliana, tutafunga na tutakaribisha maendeleo. Lakini kwa sasa hii kila kitu isimame mpaka pale tutaambiwa ni nini inaletwa hapo. Asanteni, na tunangoja kuona ni nini kitachukuliwa. Mimi naitwa Elias Nzai Changawa, kiongozi wa vijana Bamburi Ward na pia ni MC Aspirant Bamburi Ward. Bwana sasa wamekimbia, lakini wameamua kusema na wananchi. Asanteni.